Ukasema wanalia nini? Kuna mguso. Wakati mwingine unaona unatetemeka, unatetemeka tu mwili mzima. Wakati mwingine unaweza ukalala, nguvu ya Mungu inakubeba mzima mzima, kama mtu kakunyanyua. Unapokea, kuna kitu kinaitwa impartation. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakujaza kwa ajili ya uweza wa kiungu. Wewe peke yako umekaa mahali ukaanza kuabudu, ukamsifu Mungu, umefunga milango, nguvu ya Roho Mtakatifu ukitengeneza mazingira namna hiyo, Roho Mtakatifu anakuja na anakujaza. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anasema yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kiu ya Roho Mtakatifu inakuja unapokuwa unamtaka na ukatafuta, anakujaza. Namna ya pili ya kujaza Roho Mtakatifu ni kwa kuombewa na mtu aliyejawa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anapoweka mikono yako, anapokuombea wewe, unaweza kupokea Roho Mtakatifu.